Nipo na afisa habari wa klabu ya Azam FC. Huyu ni HASHEEM IBWE, ni moja wa watu ambao wameshuhudia mchezo huu wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. HASHEEM IBWE, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mfungo unaendaje?
Tunamshukuru Mungu Jalla Jalalu, mambo yanaenda vizuri na tunashukuru kwa siku zinavyozidi kusogea, lakini zaidi tunasikitika kwamba mfungo ndo hivyo unatokomea.
Kabisa. Umekuwa ni mmoja wa watu ambao wameshuhudia mchezo huu wa robo fainali. Kwako umejifunza nini na ni kitu gani ambacho kimekuvutia leo hii?
Inatia hasira kuona timu ambazo tunazifunga ligi kuu zinacheza hatua kama hii, kwamba tulikuwa tunaweza kudeliver performance ambayo hata wao wanadeliver kwenye nyakati kama hizi, but still nafikiri tumekuwa na uwakilishi mzuri wa taifa letu. Ukiachilia mbali michezo ambayo watu wamepoteza na vinginevyo, lakini ni kitu cha kujivunia kuona timu zetu zinacheza kwanza hatua hii, lakini wamekuwa na wakati mzuri kwenye mechi zao. Simba amepoteza kwa goli moja, Yanga ametoa draw bila bila, wote wakiwa nyumbani. To me sio matokeo ambayo yatakufanya ujisikie hovyo kiasi kwamba utakuwa umekaza fuvu kwamba tuna timu mbovu. Of course timu zao ni nzuri, nafikiri wajichange, waangalie namna ambavyo walikosea kwenye mechi zilizopita, then tuone mechi ijayo inakuwaje.
Kuna nafasi ya Yanga kufanya vizuri South Africa?
Sio Yanga tu peke yake, nafikiri hata Simba, kwa sababu Simba jana ame showcase kitu kizuri sana ambacho watu wengi hawakutegemea. Al Ahly yes amepata ushindi, lakini ambacho alikuwa anakifanya mbele ya Simba kilionekana si kitu kutokana na nafasi ambazo amezitengeneza Simba Sports Club. Kwa hiyo utulivu ule ule wa hapa jana ukigeuka ukitumika Cairo ni jambo ambalo linawezekana. Kwa Young Africans sisemi nikamaliza kwa sababu mchezo wa hapa wapinzani wamekutana na pressure zote ambazo walitakiwa kukutana nazo, wamepigwa mafuriko ndani ya uwanja, wamepigwa mafuriko nje ya uwanja na still bado bila bila. So kila timu inayo nafasi.
Mnajisikiaje nyinyi kama Azam? Hamuoni uchungu na nyinyi mkutamani kushiriki michuano hii?
Nilisema mwanzo na narudia tena kwamba ni vitu ambavyo vinaumiza kuona timu ambazo sisi tunazifunga kwa hapa nyumbani Tanzania zinacheza hatua kama hii ya mashindano haya ya CAF, alafu sisi hatupo. So nilikuwa napiga story na CEO Popat, mechi inaendelea, tuna chat, namwambia mbona wa kawaida sana. Hamna au Mamelodi timu gani? Nikamwambia Yanga ni wazima mpaka wakutane na Azam FC. Huwa ni wakali mpaka wakutane na sisi, lakini vinginevyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatuumiza, lakini ni jambo ambalo linatoa somo. Nafikiri msimu unaofuata possibly we'll do our best angalau hata kuingia basi hatua ya makundi kwanza, alafu tuone tunaishia wapi.
Neno lako kwa michezo yao ya marudiano, Simba na Al Ahly kule Misri, Yanga wakiwa kule South Africa.
Neno langu moja tu, wajikaze,
Na wanaweza.
wajikaze.
Asante sana bwana mtazamaji. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Azam FC HASHEEM IBWE akitoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu wa leo, lakini akisema kwamba hizi timu mbili zinatakiwa kujikaza. Tusubiri tuone, tuziombee heri timu zetu. Ripota wako Azam Teditino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.